Niache msimbitingi.
Niko msembe tengi.
Msimbitingi.
Niko pasungule.
Ati pasungule. Wanasema ati pasu, ati wacha, ati huyu hata si pasu, huyu ni pasungula.
Ah, muwazi.
Sasa huyo ni ule msito kuruka yani.
Tipasenga. Unajua watoto wameanza kunywa vitu sijui ati pasenga sasa.
Ati msimbitingi.
Muwazi. Ati nakulombo tofu.
Na kulombo tofo, na kuyembe tese.
Tiyamba tako.
Mpaka waliimba, ulisikia wimbo wa taifa.
Muwazi.
Mungu yembe tetu. Inilete palaka zetu.
Muwazi unaharibu wewe.
Vijana wameruka kichwa bwana.
Watoto wanaharibu maneno muwazi.
Hizi ndizi matawa wanavuruta bwana.
Lakini muwazi matawa, hata mimi siku hizi unajua muwazi endangi kwa paa.
Hizi matawa ni mbaya bwana.
Kwa paa mimi nimewacha kabisa tangu niekewe sijui ati nini hii vitu sijui ati wanitungie hii.
Utungiwe.
Pale pale Matiaba. Wacha tu muwazi. Sirudi hapo tena.
Unajua mtu analanga pale kitoko unatungiwa tu hiyo mchele. Unajisahau unalala mzuri sana, hata nasikia hata wewe ndio unapeana hata simu.
Hata wewe ndio unapeana pin na pin yako ni siri yako.
Wewe ndio kila kitu.
Lakini wewe ndio unapeana, yani umeelekeza kila kitu. Yapi mimi nakwambia mchele narekeza muwazi.
Lakini sasa ile mzuri yule mzungu alikuja bwana. Unaona kuna mzungu watu hao walimtafuta, wakakuja kutoka huko, wakatangaza.
Wakampata headquarters.
Mzungu alikuja Kenya bwana. Akatunda wapi kaunti ya Kiambu bwana.
Headquarters ndio nakwambia.
Etu kuota alitengenezwa bwana.
Yaani headquarters ya mchele.
Mzungu amekuja na akili zake timamu mzuri na pesa yake.
Hapo naye alijipeana.
Akapata kawaizele nakwambia bwana.
Na Wairimu wakamwekea kambosho.
Kando akitoka kapikwa masaji.
Akaingiza vidole kwa masikio.
Tungiwa mchele bwana. Familia imemtafuta mpaka jamaa kupatikana, alipatikana kwa paa ya keki bwana.
Muwazi. Muwazi ya mricha hii.
Alikuwa anafuruta kwanza na slow bwana.
Muwazi.
Tukutane Kajoint.